Imani iletayo mabadiliko ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Imani iletayo mabadiliko ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia swala la imani, naomba nisiguse, tuangalie leo mabadiliko. Mabadiliko, mabadiliko. Mabadiliko ni matokeo yanayotokana kitu cha kwanza kuama katika uhalisia wake, muonekano wake, tukapata kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na mabadiliko yanaposimama, lazima tupate matokeo, na matokeo hayaji hivi pasipo kuwepo na mabadiliko. Kipindi tukiwa shule za msingi tuliona mabadiliko ya kiumbo na tukaona mabadiliko ya kikemikali. Tukasema badiliko la kiumbo, kitu kinaweza kikarudi katika hali yake ya mwanzo. Mfano, ukichukua karatasi ukaikunja, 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 ile inaleta badiliko la nini? La kiumbo. Lakini ukikunjua ile karatasi inarudi katika hali yake ya mwanzo. Tukasema mfano ukiyeyusha nta, mfano ukiyeyusha mshumaa, unaweza ukarudisha katika hali yake ya mwanzo. Sasa tukarudi badiliko la kikemikali kwamba ili ni badiliko ambalo kitu akirudi katika nafasi yake ya nini? Ya mwanzo, au katika hali yake ya mwanzo. Tukachukua mfano, ukichukua kuni ukazichoma moto, utapata mkaa, utapata majivu. Yale majivu huwezi ukayaunganisha kwa pamoja, au ule mkaa hauwezi ukaunganisha kwa pamoja ili upate kurudi katika hali yake ya mwanzo ya kuni. Haiwezekani kabisa kabisa. Tunakwenda sasa. Sasa mtu akiwa ndani ya Kristo akawa kiumbe kipya, ni zaidi ya badiliko la kiumbo na ni zaidi ya badiliko la kikemikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu changes yake hatuwezi tukaiona kwa umbo, changes yake hatuwezi tukaiona kwa sura, changes yake hatuwezi tukaiona kwa njia ya hali ya kawaida, ila changes yake tutaiona tukikaa naye. Changes yake itakuwa ile ambayo itaanza kuzaa matunda mema, na yale matunda yaipasayo toba ndani ya Kristo. Upako unapotokea katika maisha ya mtu unasababisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, yule mtu anaanza kutafutwa. Hello. Kitu cha pili, mtu anaanza kupendwa. Tunakwenda sawa. Kitu cha tatu, mtu anaanza kuheshimiwa. Lakini kitu cha mwisho, ule upako unamtafutia watu na kabila za watu. Lakini mabadiliko yale hayaji hivi hivi. Mabadiliko yanapotokea kwa mtu, yeye anakuwa taa inayomulika wapi? Gizani. Ndivyo wanasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, hivyo nuru yenu iangaze. Tunakwenda sasa, ili watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Isaya 43 mstari wa 2 anasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja. Sikia tena, tusome tena kwa mara nyingine. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na katika mito haitafanyaje? Haitakugharikisha. Uendapo katika moto hauta, mbona turudi, hauta, wala mwali wa moto hautafanyaje? Mstari wa 3, sikia, anasema maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mimi Bwana Mungu wako, tunakwenda sawasawa, mtakatifu wa Israeli na mwokozi wako. Kwa hiyo ukibadilika ndani ya Kristo ukaanza kuleta matokeo, ile safari ya kuleta matokeo, sio wote wanaoipenda, sio wote wanaoikubali, sio wote wanaoifurahia. Lazima yale matokeo yatakupa changamoto, lazima.
Lakini jioni inaendelea kubadilika, tunaingia usiku, na wakati wa usiku kila mmoja anakimbia katika malango yake ili apate kuhifadhi nafsi yake na roho yake. Sasa kwa kuwa mabadiliko yako yanaanza kama jioni, wakati wa giza ndio wakati wa changamoto, wakati wa giza ndio wakati wa mapito, wakati wa giza ndio wakati wa kujaribiwa, wakati wa giza ndio wakati wa vita, wakati wa giza ndio wakati wa tabu. Lakini wakati wa giza Mungu huwa anaachilia hata nyota moja inang'aa katikati ya giza totoro. Pengine na wewe ni nyota moja ambayo inang'aa katikati ya giza totoro. Oh, ile nuru Mungu aliyoweka ndani yako ikaangaze katikati ya giza totoro, watu wakuone kutoka mbali, watu wakufurahie kutoka mbali, watu wakubariki kutoka mbali, watu walete neema yao kutoka mbali, watu wakutafute kutoka mbali, kwa maana katikati ya giza totoro wewe ni nyota ambayo inamulika. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni nyota ambayo inamulika, ukawa unajua kwamba vita itakoma juu yako, kwa maana wana wa giza katika giza lao wana hekima kubwa sana kuliko wana wa nuru katika nuru yao. Ndio maana mwana wa giza anaweza akafanya matokeo katikati ya nuru. Unaelewa? Yaani ni mwana wa giza ila anafanya matokeo katikati ya nini? Ya nuru. Ila wana wa nuru walio wengi ngali na kuwa na nuru hawajaelewa neema ya nuru walionayo, wanashindwa kufanya mabadiliko katikati ya nuru, lakini pia wanashindwa hata kufanya mabadiliko katikati ya giza. Ila kuanzia asubuhi ya leo jitambue kwamba wewe ni nyota ambayo inaangaza hata katikati ya giza totoro, wewe utaangaza kwa jina la Yesu. Sasa kunapopambazuka ndipo neema inaanza kukufuata. Unashangaa unainuliwa, unabarikiwa, unaongezeka, unastawi. Wasioelewa kwamba ulianza kama jioni, ukapita katikati ya giza, pakapambazuka, alafu watu wakaona neema Mungu aliyokupa, wanasema fulani alibarikiwa. Sio kwamba fulani alibarikiwa kwa sasa mnavyomuona. Fuatilia wakati ule alipokuwa anapita katikati ya giza, maisha yake yalikuwaje? Hali yake ilikuwaje? Kuna watu wanaweza wakafurahia hali yako ya sasa, lakini wakashindwa kujua hali yako ya mwanzo ilikuwaje. Halo, atakayekuona sasa anaita mbarikiwa, lakini aliyekuona kule nyuma pengine walitikisa kichwa akasema ameisha, pengine walidharau akasema kwisha habari yake, pengine walikemea akasema hapa hatoboi, lakini kwa jina la Yesu Kristo uliweza kuinuliwa, uliweza.